Karibu, naitwa Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio. Leo nakukaribisha kwenye topic ya leo. Leo tunasema hivi kwamba kuwa tajiri na aliyefanikiwa sana maishani kirahisi kwa kanuni hizi 7. Kila mtu anaweza kutumia hizi kanuni. Hizi kanuni ninazokuambia, ninazokupa leo, hakika ni kanuni ambazo hazitoki tu njia panda, hazitoki tu sehemu ambako haziwezi kukuletea matokeo. Nakupa uhakika ukizingatia kanuni hizi 7, yani utajiri unaohitaji hapa duniani utaupata, mafanikio unayohitaji hapa duniani utaipata, na unao uwezo wa kufanya na mtu yeyote akapata utajiri haraka sana. Inawezekana muda mwingine unahisi utajiri mpaka upigane, upambane, utumie muda mwingi, masaa mwingi kutafuta pesa, lakini kumbe ukishatengeneza ufahamu wa pesa, pesa zitakuandama. Ukishaanza kujenga namna ya kuvutia pesa, pesa zitakufata kokote uliko na zitakuja tu kwa kasi ya ajabu. Sasa leo nataka nikufundishe hizi mbinu. Kitu cha kwanza kabisa au kanuni ya kwanza ya kuzingatia ni kuanza kuwaza kama mtu tajiri. Inawezekana muda mwingi sana umekuwa ni mtu ambaye unajiwazia umaskini. Umekuwa ni mtu ambaye unawaza mawazo ya kimaskini. Unajiona huwezi ukafanikisha jambo lolote kwa sababu ya hali ngumu. Inawezekana unahisi kwamba mimi siwezi nikafanya kitu fulani, nikaweza kitu fulani, nikawa mtu fulani kwa sababu mimi nimezaliwa kwenye familia maskini. Mimi ni mtaani, mtu ambaye anatoka kwenye taifa maskini. Mimi ni mtu ambaye hana mwelekeo na sina mshahara, sina kazi, sina connection, sina nini. Sasa ukiwa ni mtu ambaye umejitengenezea mindset ya kimaskini, utakufa maskini. Lakini ukianza kujitamkia na kusema mimi ni tajiri, mimi nimefanikiwa, mimi siwezi nikashindwa kufanikiwa, mimi siwezi nikazidi kuwa chini, nitafanya mambo makubwa kirahisi sana. Kumbuka mindset ya utajiri ndo utajiri mwenyewe. Lakini kitu cha pili cha kuzingatia ni kulipa haraka madeni yako. Umekuwa ni mdeni ambaye umeshakuwa ni kero mtaani. Inawezekana kuna watu wengine unawakwepa. Madeni ni roho ya utumwa. Unapokuwa ni mtu anayedaiwa, ina maana unakuwa mtumwa wa wale wanaokukopesha. Unakuwa ni mtumwa wa mtu anayekudai. Ukimwona roho inadunda. Unapokuwa na wasiwasi kwenye maisha, unapunguza siku zako za kuishi, pia unakaribisha magonjwa na maradhi kwenye maisha yako. Sasa lipa madeni, anza kulipa kidogo kidogo, na wale wanaokudai usiwaogope. Muda mwingine usikatae kupokea simu, pokea simu zao, waambie mimi nitakulipa, mimi nitakulipa. Anza kupambana kupunguza kidogo kidogo. Usiwaogope, usiogope, usiteteleke, wala usiwe na wasiwasi. Unapokuwa na wasiwasi juu ya kile kitu, kile kitu ndio kinachokuua. Watu wanaogopa kifo ndio maana wanakufa. Watu wanaogopa pesa ndio maana wanakufa maskini. Kitu unachokiogopa kitakusumbua, kitakutesa. Lakini ukiwa hauogopi pesa utaipata kirahisi sana. Let's say watu wanaogopa magonjwa ndio maana wanapata magonjwa. Watu wanaogopa umaskini ndio maana wanapata umaskini. Watu usipoogopa kitu, hakika hakitokusumbua. Sasa kitu cha pili, amini kitu cha tatu au siri ya tatu ambayo nakufundisha ielewe ni anza kuwekeza pesa zako kwa akili. Watu wengi wanawekeza bila kuzingatia akili. Wanahisi kuwekeza ni kuchukua pesa na kuimimina sehemu basi itazaa. Ukiwa hivyo utapoteza pesa hadi mwenyewe uchanganyikiwe. Utapoteza pesa hadi ujute, uamue hata kuchukua kamba na kujinyonga, kwa sababu pesa imeshapotea na kuitengeneza itakuwa ni ngumu sana. Sasa ndio maana nasema wekeza sehemu ambayo pesa yako haitopotea. Angalia kwa mfano vitu kama majengo. Una uwezo wa kutafuta kiwanja ukajenga nyumba. Siku zote unapowekeza kwenye kitu kinachoitwa real estate, thamani ya majengo huwa inaongezeka kila siku. Thamani ya viwanja inaongezeka kila siku. Ukiwekeza pale ukafocus kutafuta kiwanja ambacho hakina magumashi, kina hati, ukajiridhisha, ukaenda serikalini, ukafuatilia kila kitu kiko screen, ukakiwekeza pale pesa na kupa uhakika pesa yako itarudi na utapata faida ndani ya muda mfupi. Unaweza kufocus kwenye kuuza viwanja au kujenga nyumba na kupangisha. Lakini kama huna pesa ya kuweza kufanya hivyo, una uwezo wa kuanzisha kabiashara kadogo tu, ukaanza ka kidogo kidogo tu, ukaja kufika kuwa mtu mkuu. Lakini kitu cha nne ambacho nakushauri ni kurahisisha maisha yako. Usiwe ni mtu ambaye unafanya kazi kizamani, hutaki kuapply teknolojia. Unapokuwa unachelewa kwa kutaka ufanye kila kitu mwenyewe, utachelewesha maisha yako. Lazima uwe tayari kugawa majukumu na kuwafanya watu wakufanyie kazi ili uweze kutumia muda wako kufanya mambo ambayo yanakuletea matokeo makubwa zaidi. Kumbuka kuna inspirational speaker namba 1 duniani anaitwa Brian Tracy. Yeye aliwahi kusema hivi kwamba ili ufanikiwe zaidi, ili uwe na pesa nyingi zaidi, hebu watumie watu wakufanyie kazi, zile kazi ambazo hazileti matokeo makubwa, lakini ile kazi inayokupa uhai na kuletea matokeo makubwa, ishughulikie ile. Alafu zile nyingine za ziada ambazo hazileti matokeo makubwa lakini za muhimu, wape watu wengine. Lakini kitu cha tano ambacho nakushauri kifanye ni kuongeza kipato chako kwa kujadili na mwajiri wako. Usiwe ni mtu ambaye unaogopa watu wamekuajiri alafu unaogopa hata kuwahoji, kuogopa hata kuomba wakuongezee mshahara. Ukiwa ni wa hivyo utakufa na kamshahara kadogo kwa sababu ya umaskini na uoga wako. Lakini ukianza kudiscuss, kumbuka mtu anayekuja kuajiri ametambua thamani yako na anaona kwamba bila wewe muda mwingine hawezi akapata kitu fulani. Kumbuka mtu anapokuajiri, wewe ulioajiriwa ndo unaanza kuzalisha. Unakuwa ni mzalishaji namba 1. Unapokosa pale, ina maana anapoteza kitu cha thamani. Kwa hiyo tambua ile thamani yako isiwe inapotea ovyo au unalipwa chini ya ubora wako, au yani wewe ni bora lakini unalipwa kidogo. Hiyo ni hatari, utapoteza maisha yako, pesa yako na muda wako na nguvu yako. Lakini cha sita ni kubakiza akiba. Umekuwa ni mtu ambaye hubakizi, unatumia kila kitu, yani unatumia kuliko kawaida. Sasa ukiwa ni mtu ambaye unatumia sana, unatangaza umaskini. Bakiza bana. Unapobakiza pesa kwa kila pesa unayoipata, ina maana unajitangazia kwamba mimi nataka niongeze pesa yangu na nije niwe tajiri mkubwa. Lakini cha saba ni kujenga mifereji mingi ya kuingiza pesa. Sio ni mtu ambaye anategemea kamshahara kamoja tu, sio ni mtu ambaye anategemea kabiashara kamoja tu, sio ni mtu ambaye umefocus kwenye kadude kamoja, hako katakupa pesa ya kula, kuishi na kufa baadaye. Lakini ukiwa unataka utengeneze historia, ujenge jina na uache kizazi chako kikiwa na pesa na bila kuwa na umaskini, basi tafuta miradi mingi, wekeza pesa na anza kuchakata maisha ili ufanikiwe zaidi na zaidi. Asante sana, naitwa Kocha Johaness John. Love you and see you on the next lesson.